Kuna aina fulani ya marafiki ambao hutakiwi kabisa kuwasahau kwenye maisha yako. Unajua katika maisha kuna wakati unasogea hatua, alafu kuna aina watu unawapoteza na unawasahau kwa sababu ya pengine changamoto za maisha na mmetofautiana, au pengine mmepoteana tu kwa sababu ya shughuli zenu. Lakini kuna aina tano za marafiki ambao ni muhimu sana kuwakumbuka kwenye maisha yako now and then, hata kama muwasiliani kila siku, lakini si watu unatakiwa kuwasahau. Wa kwanza kabisa ni yule ambaye alikusaidia kukuvusha kwenye wakati mgumu wa maisha yako, au kwa lugha rahisi kabisa, alisaidia kukuvusha kwenye majanga. We mwenyewe unafahamu kuna aina fulani ya majanga katika maisha yako ulishawahi kupitia, alikuwepo mtu mmoja ambaye yeye alihusika kwenye kukuvusha, aidha kifedha au kwa sapoti ya namna yote ile. Lakini kila unapokumbuka kwamba lile janga nililokutana nalo fulani ndio alihusika kwenye kunivusha. Huyu ni rafiki ambaye anaweza asiwe anakukumbusha alichokufanyia, lakini rafiki ambaye hutakiwi kumsahau kabisa. Wakati fulani endelea kumshukuru, wakati fulani endelea kumtafuta. Ni mtu ambaye maana yake ni kwamba anahusika katika kuhakikisha maisha yako yalichukua hatua nyingine kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Inawezekana leo umefika mbali sana, inawezekana umefika kiwango cha juu sana, lakini usimsahau rafiki ambaye alikuvusha kwenye majanga. Huyu rafiki siku akiwa na shida, akiwa na matatizo, ni muhimu sana kuonyesha kwa moyo na kwa vitendo kwamba unathamini kitu ambacho aliwahi kukufanyia. Aina pili ya rafiki ambaye hutakiwi kumsahau ni rafiki ambaye alikubali lawama za watu ili asimame na wewe. Unajua kuna nyakati katika maisha ambapo watu wengine wote wamekutenga, watu wengine wote wanakuona hufai, umepata sifa mbaya katika jamii, kuna kitu kibaya kimekutokea, kila mtu hataki kuambatana na wewe, hataki mtu aonekane kwamba yuko karibu na wewe. Lakini yuko rafiki ambaye yeye hakujali lawama za watu, hakujali maneno ya watu, akasema kama mimi nitaonekana mbaya na muovu kwa kusimama na huyu, niko tayari hizo lawama nizibebe. Huyu si rafiki wa kawaida, huyu si rafiki wa kumsahau kirahisi. Ni rafiki ambaye maana yake alikubali kuharibikiwa kwa ajili yako, alikubali sifa zake zipotee kwa ajili yako, alikubali apoteze hadhi yake katika jamii kwa ajili yako. Usimsahau kabisa rafiki wa namna hii. Aina ya tatu ya rafiki ambaye hutakiwi kumsahau ni yule ambaye alikuwa tayari kupoteza kitu ili akusaidie. Yaani yeye alikuwa tayari kupoteza, inawezekana alikuwa tayari kupoteza cheo chake ili tu akusaidie, alijihatarisha ili akusaidie. Alikuwa tayari kupoteza pesa ili akusaidie. Alikuwa tayari kupoteza mali ili akusaidie. Na wengine walikuwa tayari kupoteza marafiki zao wengine wa siku nyingi na waliokuwa wanawathamini ili akusaidie wewe, ili asimame na wewe. Alikuwa tayari kugombana na watu ili akusaidie wewe. Huyu si rafiki wa kawaida. Huyu si rafiki ambaye unaweza ukampuuzia na kumwacha na kumsahau tu kawaida. Ni rafiki anahitaji muda wako na anahitaji nafasi yako. Aina nne ya rafiki ni yule ambaye alikuamini na kukubali wakati wewe umekataliwa. Alikuamini na alikukubali wakati kila mtu amekukataa. Unajua kuna wakati ambapo unapitia jambo fulani, aidha umefanya kweli au hata wakati mwingine umesingiziwa, lakini hakuna mtu ambaye yuko tayari kukupokea, hakuna mtu ambaye yuko tayari kukusikiliza, hakuna mtu anayekukubali tena. Anasema huyu tulikuwa tunamkubali zamani bwana, sasa hivi hatumkubali tena. Huyu tulikuwa tunamjali zamani, sasa hivi hatumjali tena. Lakini yuko rafiki ambaye yeye pamoja na maneno yote yaliyozungumzwa, pamoja na vitu vyote vilivyosemwa, bado ni mtu anakukubali. Anasema no, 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 my brother, my sister, you are still my friend. Hata kama umefanya hichi kitu, umeboronga, sifa yako imeharibika, mambo yako yameenda ovyo, kila kitu kimeparaganyika, umepoteza kila kitu, lakini mimi bado nakukubali wewe kama rafiki yangu. Huyu si mtu wa kumtupa, huyu si rafiki wa kumwacha. Mara nyingi unakuta tukivuka kwenye yale mambo magumu kwenye maisha yetu, tunawasahau watu wa namna hii. Tunaanza kuambatana na watu tu ambao wanashangilia mafanikio yetu. Usimsahau rafiki wa namna hii. Aina ya tano ya rafiki ni rafiki ambaye kila wakati anakupush ili ufanikiwe kwenye ndoto zako. Huyu ni rafiki ambaye kila siku anakukumbusha kuhusiana na unatakiwa kwenda wapi, unatakiwa kufanikiwa kwenye nini. Haruhusu ukate tamaa. Hata kama unapitia magumu anakuambia no, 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 amka, anza tena. Hata kama ulianguka chini anakuambia no, you can make it, you can do it. Ni rafiki ambaye anakuambia unakumbuka ndoto yako wewe haikuwa kuwa hivi, ndoto yako ilikuwa kuwa hapa juu. Kila wakati anakupush kufanya zaidi na kufanikiwa zaidi. Huyu ni rafiki ambaye hutakiwi kumwacha. Mara nyingi marafiki wa namna hii ni wale ambao hana chochote anachokihitaji kutoka kwako, ila anatamani kukuona unafanikiwa. Ni rafiki ambaye inamuuma kwa nini bado uko kwenye level ndogo. Ni rafiki ambaye akiona fursa inayokuhusu anakupush uitumie na uichukue hiyo fursa.
Huyu si rafiki ambaye unatakiwa kumsahau. Aina hizi za marafiki ni rahisi sana kuwasahau, especially pale ambapo unakuwa tayari umepiga hatua fulani. Lakini unachoshindwa kuelewa ni kwamba kuna hatua nyingine mbele zinakuja, hawa marafiki utawahitaji tena na tena katika maisha yako. Usiruhusu marafiki waliokukuta ukiwa umefanikiwa tayari wakusahaulishe marafiki waliokuleta kwenye mafanikio na wale waliokuvusha kwenye hali ngumu katika maisha yako. Leo jaribu kukumbuka aina yote ya marafiki katika hao niliowataja, basi hata mtumie message au mpigie simu. Jaribu kukumbuka wema aliyokufanyia. Jaribu kufanya kitu kitakachoacha alama pia katika maisha yao. Usiwaache na usiwasahau. Hivi wewe katika maisha yako umeshawahi kukutana na aina yoyote ya marafiki kati ya watano niliowazungumza? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi. Na ukiniambia walikufanyia nini, nitafurahi sana kusikia. Na pengine wao watasoma comment yao na watajisikia kwamba umewaheshimu na bado unawakumbuka. See you at the top.